Karibuni wapenzi watazamaji katika mfululizo wa kujifunza mbinu bora za ufugaji, na leo tutaangalia sifa mojawapo kubwa ya yai ili liweze kutotoleshwa na ndege, mfano kanga, kuku au batamzinga, au kupelekwa kwenye mashine yani incubator kwa ajili ya kutotolewa. Na sababu hiyo au sifa hiyo ni yai kuwa intact, yani kutokuwa na mvunjiko au cracks kwenye ili gamba la nje. Unaona? Kwa hiyo unachotakiwa kuwa, unatakiwa uwe kwenye chumba chenye giza, giza kabisa kama hivi. Huu mwanga unaoona ni mwanga wa torch ili uweze tu kuona, au kama una kifaa maalum kinaitwa kendla. Kendla inakuwa na box ambalo linakuwa limezibwa pande zote isipokuwa upande mmoja ambao unapitisha mkono kwa ajili ya kuweka yai, na linakuwa na taa yenye mwanga mkali kwa ajili ya kuweza kuona. Lakini ukiwa tu mazingira ya nyumbani, sio lazima uwe na vifaa vya kitaalamu sana. Ukiwa tu na tochi yenye mwanga mkali, na hasa hasa usiku kukiwa na giza kali, ndio unaweza kuona vizuri. Kwa hiyo unachofanya, unawasha taa yako au tochi yako kama hii ya kwangu ninayotumia, halafu unaliweka yai namna hii karibu na mwanga, kisha unaanza kuliangalia jinsi linavyoonekana. Yai likiwa halina crack au halijavunjika popote, utaona kuwa linakuwa na mng'ao ambao uko sawia pande zote. Angalia huu upande ninaoshika namna hiyo, kuna rangi fulani unaiona inafanana pande zote. Ukitumia taa ambayo ina mwanga unaoenda moja kwa moja kama vile torch, inakuwa nzuri zaidi. Ngoja tutumie hiyo uone tofauti. Hapa naweka torch. Unaona torch inaonyesha vizuri zaidi, yani mwanga unaoenda sehemu moja. Kwa hiyo unaona hii sehemu hapa napogusa na kidole kuna weupe fulani. Huo weupe unaweza kuashiria kwamba hapo mahali pana crack au pamevunjika. Ila sehemu zingine ambazo ziko vizuri, unaona yai linaonekana namna hii. Angalia huu upande wa huku juu, huo mng'ao kama manjano, unaona kama hapa pako vizuri, ila hapa panaweza kuwa pana shida. Kwa hiyo ukiliona yai la namna hiyo unaliweka pembeni kwanza, unaendelea na kukagua mayai mengine. Kwa hiyo utaendelea nayo mpaka yatakavyoisha. Kisha yale ambayo hayana shida, kama yanaenea kumpa kuku au kanga, vyovyote vile unampa, halafu unaanza kurudia yale ambayo uliona yana shida. Sasa angalia kwa mfano yai kama hili. Yai kama hili linaonyesha kwamba lina crack. Unaona hizi sehemu ambazo ni nyeupe au zinang'aa, hizo ni cracks, limevunjika. Lakini ukiliangalia kwa juu juu namna hii au upande huu, unaona uko vizuri. Huo weupe unafanana sehemu, yani kuna sehemu kama zimezibwa zina weusi, kuna sehemu kama zina weupe weupe, lakini umegawanywa vizuri, au unaweza kusema uko evenly distributed. Lakini ukigeuza upande huu unaona hiyo, basi hii ni tatizo. Na hili ukishaona namna hiyo unaweza kutumia kama una kucha, unaweza kujaribu kama kuipitisha kucha namna hii, kama unaikwangua hivi, unaona kucha inanasa. Kama hapa nikipitisha nahisi, sio rahisi kuona kwenye kamera, lakini nahisi ile crack pale palipovunjika. Kwa hiyo yai kama hili usiliweke kwenye incubator wala usimpe ndege alalie, hawezi kutotoa kwa sababu limeshapasuka tayari. Unaliweka pembeni, unaendelea na mayai mengine. Njia ni hiyo hiyo, unaona kama hili liko vizuri, halina shida yoyote. Unachukua, naendelea jingine vivyo hivyo. Kwa hiyo utafanya kwa mayai yako yote. Kwa yale ambayo yana shida unayatoa, kwa sababu yai likishakuwa na crack au likishavunjika haliwezi tena kutotolewa. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kufanya kutambua mayai ambayo hayafai Kutotoleshwa au kuatamishwa ili uweze kupata vifaranga. Sifa muhimu ni kutokuwa na crack au mvunjiko au mpasuko wa hili gamba la nje. Asante sana kwa kutazama, tutaendelea kujifunza. Kama hujasubscribe tafadhali fanya hivyo, na kama una swali ama hujaelewa usisite kuuliza. Asante kwa kutazama.